Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uweza wake ametuwezesha kukutana usiku huu wa leo ajili yake kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu huyo aziteremshe rehema na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na aliyokuwa wema mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, usiku huu ni usiku wenye faida kubwa sana na tumezipata kwa kila aliyehudhuria katika hadhara hii. Mwenyezi Mungu atakuwa amemwandikia malipo yaliyokuwa mazuri, maana kuja kwake amekuja kwa ajili ya kuja kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna imani hiyo kwamba tutakuwa tumevuna ndani ya usiku huu, na pia tunatoa shukrani za dhati kwa wote waliohudhuria katika hadhara hii, wametenga muda huu wa usiku na kuacha ya mastarehe, ajili yake ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tuwapongeze madrasa zote ambazo zilizohudhuria hapa kwa naghama ambazo walizozitoa zimefurahisha. Kwa yoyote yule ambaye anayependa naghama amefurahika. Manake tuseme kila mmoja, kila madrasa wamejiandaa kwa maandalizi yaliyokuwa mazuri ya kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali hii katika miaka iliyopita huko madrasa nyingi zilikuwa hazijali, sasa tutasoma hivyo hivyo itakavyokuwa, tutasoma hivyo hivyo, si tutasoma tu, kwani sikusoma. Lakini sasa imefikia mahala fulani ya kuonyesha kwamba ni lazima tusome kwa namna iliyokuwa nzuri ya kumkaribisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madrasa zote tunawapongezeni sana, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Pia tunawapongeza wanakamati ambao wanaosimamia hadhara hii. Hao wanaosimamia hadhara hii ni vijana wetu wa Madarisi Tahdhibu, ambao hao waliopita huko basi ndio wasimamizi wa hizi hadhara. Tumekuwa katika miaka kama mingapi, mitano hivi tunafanya hivi, na hawa wanakuja kila aliyokuwa huko wanakuja tu, wanafika hapa tunasoma maulidi, wala sisi hatuna shida kwamba watatushika ili na wanakuja wao wenyewe wameshajipanga, na ndio utaratibu wao walioweka kuonyesha kwamba sisi tutafanya hizo hadhara hii kwa ajili ya kumwadhimisha mtume wetu, wala hatumsumbui shekhe wetu. Kwa hivyo wanalifanya hilo. Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie katika kazi zao walizokuwa nazo, awaondolee matatizo, awape maisha mazuri, awape afya na salama katika maisha yao kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya machache na shukurani kutoa kwa wingi, basi tumuinue tu shekhe wetu wa mkoa ili aweze kuzungumza na sisi hapa katika hii hadhara ambayo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, tumetayarisha watu wamekaa tayari. Kwa hivyo sasa ni muda wako na wewe uinuke uongee na Waislamu hawa walioko katika hadhara hii inshallah.